Eric Omondi. Sasa tumeona wabunge wote wamekuja wapi? Wamekuja huko kwenyu kwa matanga kwa ndugu yako Fred Omondi.
Kwa matanga ya ndugu yako.
Nataka kuuliza hivi Eric Omondi, wakati ulikuwa na hii platform yote, na ndugu yako alienda kazimia kwa maji, na ndugu yako alienda kupotea, na wewe unaangalia tu, na wewe unasubiria tu. So saa hii ndio tunaona tunashangaa Raila Amolo Odinga anakuja kwa matanga ya Fred Omondi, Jalango anakuja kwa Fred Omondi, PK Salasya, Babu Owino na wengine. So tunashangaa kama ulikuwa na platform huge kama hii, platform kubwa kama hii, kwa nini ungeongea na hao watu wote eh? Wasimamishe brother yako na wasupport brother yako financially, kwa sababu inasemekana Fred Omondi hakukuwa na pesa, inasemekana he was broke, inasemekana hivyo, hata nyumba yenye alikuwa anajenga hakumaliza. Na kama wewe ulikuwa na hizi platform zote, kwa nini hukumshikilia mkono?
Connection.
Kwa nini ulikuwa na hizi connection zote, kwa nini hukushikilia mkono? It means wewe ni binafsi, you are a selfish man. So Eric Omondi, mimi up to now still I don't believe that Eric Omondi ana mourn. Unaona, I don't believe. Mtu huwezi kuwa na platform kubwa kama hiyo, huwezi kuwa na jina yako kubwa kama hivyo, brother yako anakufa, anakufa na then anakufa, hata kuna kitu jamaa ameacha kama ameinvest. Hakuna kitu jamaa ameacha kama ameinvest. Na unajiita the president of comedian ya wapi? Lini? Siku gani? Tangu lini? Eric Omondi. So mimi si eti nachukia Eric Omondi, but I am putting this young man, this gentleman into the box. Lazima Eric Omondi atuambie kwa nini alikuwa na platform ya kushikilia brother yake, ya kuongoza brother yake, ya kufanya brother yake aperform. Washaona brother Eric Omondi hata akiperform huko Nigeria, akiperform huko Tanzania, Libya, ama huko pinya huko nje, huko nini, huko Ulaya. The answer is no. Na Eric Omondi America, Tanzania, Nigeria, Uganda, Zambia, kila mahali Eric Omondi. Kwa nini hakukuwa anaendanga na brother yake? Selfishness. Na hii ndio tukisema watu wanasema eti naongea vibaya. Kuna kuongea vibaya ninaongea. It is really paining me. Ule ni mtu comedian amekufa. Ule ni mtu mwenye alikuwa comedian. Alikuwa na jina. Kwa nini brother yake hakukuwa anamjenga kijina? Kwa nini brother yake alimwachia? Ule ni mtu hata kama ameenda hivyo, lakini angeenda kama watu wake, watoto wake wanajivunia. Sasa watoto wa Fred Omondi niambie, watajivunia nini? Sasa tutoe Eric Omondi, tuseme Fred mwenyewe alikuwa na nini? Bwana, inauma hakuna.
Lakini ndugu yangu, sitegemea cha ndugu yako.
Yes. Ndio maana nasema ya kwamba watu wasiniambie eti Eric Omondi atatekeleza majukumu ya Fred Omondi. Hapana. Eric Omondi ni comedian. Na tumeona Fred Omondi alikuwa na mtoto mmoja na bibi. Eric Omondi ni mtu mkora. Hata saidianga huyu mjane, hata saidia. That's why nasema Fred Omondi hata kama amekufa, angefaa kukufa kama kuna magrofa, akona ma business, akona moteli kubwa kubwa, lakini kwa sababu ya selfishness ya brother yake amekufa kama hana hata chochote.
Na kuna klipu ilionekana ukisema unajua causes ya kifo cha brother Eric Omondi.
Ati kuna
Kuna klipu ilionekana ukisema unajua causes ya kifo cha brother Eric Omondi.
ati causes.
Causes, yes.
Kama nasema najua causes.
Yes.
Hapana. Mimi sikusema najua causes. Nilisema Fred Omondi sio mtu wa kukufa kifo ya yani an empty death. Yani kukufa tu kifo ya ovyo ovyo hivi. Ule ni mtu afai kukufa kifo kama hiyo eti pikipiki. Hakufaa kukufa kwa pikipiki. Alifaa sikike the comedian of Kenya, Fred Omondi, has died while driving limousine, while driving Land Cruiser, while driving Jeep. Bro, ni aibu eti comedian wetu anasemekana amekufa kwa pikipiki. What a shame. What a fuck. Na brother yake anajiita the president of comedian. It means hata huyo Eric Omondi kwani anaishi kwa nini? Kwa fake life. Eric Omondi tunamuonanga Anaweka pesa kwa manini, kwa miti eti anachuna chuna.
Kwa hivyo kulingana na kwa hivyo unamaanisha Eric Omondi ako anasaidia ndugu yake?
Hakukuwa. Eric Omondi was not helping his brother. Eh? Instead he leave him. Yaani alimwachilia tu eti kila
Kwa hivyo unamaanisha ingekuwa kifo brother Eric Omondi tungejua mahali kwenye yako.
ingekuwa
Kama hii kifo kama ingetendeka, brother Eric Omondi tungejua mahali kwenye anaishi.
wacha nikuambie, haungejua. Haungejua kama hii si kifo. Haungejua mambo za Fred Omondi. Kama jinsi mimi sahii najua. Sahii kama Fred Omondi amekufa. Okay, let assume Eric Omondi on si Eric Omondi. Nani? Uchipukizi. Eh? Huyu hata niseme nani? Kuna comedian mwingine hapa inanipotelea.
DJ Shiti.
Eh?
DJ Shiti.
DJ Shiti. Sahii akufe. Unajua ule jamaa hata kama ana followers lakini hii ako na followers hapa na kuna kili. Utasikia DJ Shiti yes amekufa lakini ako na mansions, ako na gorofa, ako na hoteli, ako na club.
Haya, tukiendelea mbele ndugu yangu. Tumemwona Raila Amolo Odinga ameenda kwa matanga ya Fred Omondi, brother Eric Omondi. Na tumemwona pale Eric Omondi akipiga vigelegele sana pale akifurahia. Inaweza kuwa Raila Amolo Odinga, inaweza kuwa Raila Amolo Odinga anataka atashikilia Eric Omondi mkono 2027.
Ujinga, ujinga, wacha kumaliza hata hiyo. Wacha nikwambie. Na maybe Eric Omondi ni mjinga sana.
Eric Omondi kupiga vigelegele anzia hapo.
Ati Eric Omondi anaona Raila Amolo Odinga anapiga vigelegele. Na wewe ndio uko na matanga.
Kwa matanga.
Na wewe ndio uko na huzuni. Na wewe ndio unamona. Unaona? Let me tell you my brother. Unajua in a scenario that wewe ni mwenyewe uko na umeufiwa. Brother yako amekufa. You relax. Eh? Watu wa kukaribisha Raila Amolo Odinga wanafaa kuwekwa. Raila Amolo Odinga anafaa kukuja pali wewe mwenyewe mwenye uko na shida umekaa. Unaona? Yes, tunajua ni Raila Amolo Odinga chupi. Lakini Eric Omondi hafai kupiga vigelegele. Yeye ni mwanamke. Yeye ni bibi. So hata kama anafanya vitu kama hizi, eti 2027 atapewa kiti. Zero hapa. Hakuna kiti. Eric Omondi sasa ni MP wa wapi? Wa wapi?
Lakini Eric Omondi amesaidia watu wengi sana ndugu yangu.
Bro.
Eric Omondi ni mtu amesaidia watu wengi, ameshika watu wengi mkono.
Raila Amolo Odinga amesaidia watu wangapi?
Wengi.
Raila Amolo Odinga amesaidia watu wengi. Na Raila Amolo Odinga anajulikana nani niseme dunia mzima. Raila Amolo Odinga anajulikana dunia mzima na amesaidia watu wengi. Na kama ingekuwa kusaidia watu inaweza kukupatia president, Raila angekuwa president. Unaona? Raila angekuwa president. Ni vile tu Raila Amolo Odinga sio mtu wa mkono refu kama Ruto. Ruto unajua ni mtu wa mkono refu. Raila Amolo Odinga is a relaxed man, a cool man. Anapenda vitu safi, vitu transparency. So,